Ni wangapi hapa Mungu anatupa ufunuo fulani na tunadharau? Tunaanza kujitetea, tunajionea huruma sana. Kama mwanamke angesema kwa kweli mimi damu zinatoka, hata watu wanajua wenyewe. Sasa nikienda nitajitia aibu na Mungu naye hataki aibu, nipate aibu. Kwa hiyo si na nini? Angekaa angebaki na tatizo lake milele. Kuna vitu Mungu anasema, lakini kwa sababu Wakristo wengi tunajionea huruma, tunabaki kwenye maeneo fulani, sio kwa sababu hakuna level za kupanda, ziko, lakini kwa sababu tunajionea huruma, basi tunabaki kwenye sehemu fulani. Kuna matatizo ukijionea huruma, yaani kabisa unabaki hapo. Yaani kama hilo tatizo lilimsumbua mama, litakusumbua na wewe. Kama lilimsumbua baba, tu anakwambia utarukaruka, litakusumbua na wewe. Kama usipokula gharama fulani ya kusikia sauti ya Mungu na kuifanyia kazi kwa imani, yaani kuna mahali itakuwa ni ngumu kupita, lakini ukisikia kama huyu mama na kufanyia kazi, utaona uwezo wa Mungu unavyotembea na wewe.